Mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, ni maneno ya mhubiri aliyeona ujana kama fursa ya kujenga uhusiano na Mungu kabla ya uzee. Ujana ni wakati mzuri sana, ni ukuaji. Ujana ni fursa. Ujana umejaa mengi ya kuumiza kichwa na kufurahisha. Lakini katika yote hayo, uamuzi unabaki kwa vijana kuchagua maji ya moto ya kuunguze au kuyaacha yapoe ili usiumie. Kutana na Mtakatifu Augustino aliyepitia changamoto na maisha ya ujana, akiendekeza ulevi, ukorofi na maisha yaliyojaa anasa nyingi za dunia, akihangaikia mali, umaarufu, vyeo na kuogopwa na watu bila kufahamu vizuri juu ya uhusiano wake na Mungu. Mtakatifu Augustino alizaliwa katika familia ya wazazi wawili nchini Algeria katika manispaa ya Tagaste mnamo tarehe 13 mwezi wa 11 mwaka wa 354. Baba yake aliitwa Patricius na alikuwa mpagani aliyeongoka katika Ukristo akiwa katika kitanda cha mauti. Mama yake Mtakatifu Augustino alikuwa Mkristo aliyeshika na kuishi dini yake vizuri. Tangu utoto wake, Mtakatifu Augustino alikuwa mkaidi na mkorofi. Aliwahi kuiba matunda katika shamba la jirani. Sio kama alikuwa na uhitaji, ila alitaka tu kuonyesha ukaidi wake, na matunda yale aliwapelekea nguruwe. Alipoenda katika elimu ya juu katika chuo kikuu cha Karthago, alijiunga na marafiki ambao walijikita katika ulevi, uasherati na anasa nyingi za dunia, hali iliyopelekea Mtakatifu Augustino kupata mtoto aliyeitwa Adeodatus. Mambo haya yote yaliumiza sana moyo wa mama yake Mtakatifu Monica, ambaye daima hakuacha kumwombea mwanaye. Alimwombea kijana wake aache njia zake mbaya na uongofu katika imani thabiti ya Kikatoliki. Akiwa chuoni, alisoma kitabu cha maadili cha Cicero ambacho kilibadilisha hisia zake na hivyo kuamua kutafuta dini ambayo ingeridhisha hamu yake kujua ukweli na kuwa karibu na Yesu Kristo. Uongofu wake ulitimia mnamo mwaka 386 akiwa na umri wa miaka 32. Aliacha kufundisha na maisha yake kiujumla yaliyojaa mambo ya ulimwengu huu akayaacha yote, akarudi Milano, ambapo alibatizwa na Mtakatifu Ambrosi ambaye alikuwa askofu wakati ule. Mtakatifu Augustino alikuwa mtawa na alijikita katika maisha ya sala pamoja na marafiki zake. Mwaka 391 alipewa daraja la upadre huko Hippo. Aligawa muda wake katika sala, masomo na mahubiri. Mnamo mwaka 395 akachaguliwa kuwa askofu msaidizi na mwaka wa 397 alikuwa askofu wa jimbo hilo. Mtakatifu Augustino alikuwa mwanatheolojia na mwanafalsafa maarufu na msomi mkubwa katika karne ya 4 na ya 5. Katika utume wake alikuwa mwalimu wa kanisa, akiandika mafundisho mengi ya kidini yanayohusu kanisa. Alilielezea kanisa kuhusu chimbuko la dhambi, Utatu Mtakatifu na mafumbo mengi yaliyokuwamo humo. Daima alikuwa mkarimu, mvumilivu na alikuwa na utayari mkubwa wa kusamehe. Mtakatifu Augustino ni mfano mzuri wa kuigwa, haswa kwa wale wanaopata shida na mikanganyiko mbalimbali katika imani yao na pia kupata majaribu na vishawishi mbalimbali. Mtakatifu Augustino amekuwa mfano kwa vijana wengi na mwombezi wa wanatheolojia katika ujana. Kuna mambo mengi ambayo yanaweza kufurahisha miili yetu, lakini huacha roho zetu tupu bila kitu. Ndio maana Mtakatifu Augustino anasema, My heart is restless until I rest in thee. Yaani moyo wangu hauwezi kutulia mpaka utulie kwako, e Bwana.
There's no need to be afraid. Listen to the silence. Our life is just a shell, fragile, temporary. But there is something that lives within us that is not fragile. It's not temporary. We are already living an eternal life, my son.